Kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha Iringa, lakini kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa na sisi fursa ya kuwa na wewe kuanzia jana, leo na kesho katika manispaa yetu ya Iringa. Niseme karibu sana mama Iringa, tulikuwa tunakungoja kwa hamu sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo mengi yamefanyika katika mkoa wetu, mambo mengi yamefanywa na serikali yako. Sisi kama Wanairinga tunaona kwa macho na tupo tayari kukuunga mkono kila wakati. Mheshimiwa Rais, sisi tumenufaika sana kwenye masuala ya huduma ya jamii, kwa masuala ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vikuu. Iringa manispaa pia tumenufaika sana. Katika elimu ya msingi zaidi ya milioni 600 tumepata, sekondari milioni 700, vyuo vikuu watoto wetu wamekopeshwa, wamepata mikopo, maana tuna vyuo vikuu zaidi ya 5 katika mkoa wetu wa Iringa na ndani ya manispaa ya Iringa. Tunakushukuru sana mama. Sehemu ya share ya elimu bure tumepata zaidi ya mamilioni ya fedha kwenye shule zetu, na sasa tunakushukuru kwa ajili ya elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Asante sana mama. Lakini mafunzo yanayotolewa ujasiriamali kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata vijana ya 300, zaidi ya 300 mwaka jana, na mwaka huu katika chuo chetu cha VETA tumepeleka tena vijana zaidi ya 300. Kwa hiyo takriban vijana 600 wamepata ujuzi katika chuo chetu cha VETA kilicho ndani ya manispaa ya Iringa. Mama, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, masuala ya afya Iringa hatuko nyuma, umetusaidia sana kupitia serikali yako na chini ya uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ndani ya manispaa ya Iringa ndiko kwenye hospitali ya mkoa wa Iringa. Pale katika hospitali ile tumepokea zaidi ya bilioni 8.5 kwa maana ya vifaa tiba, mashine na majengo kwa ajili ya ujenzi katika hospitali yetu. Na hospitali yetu takribani inakusanya tu bilioni 4, bilioni 5. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba tunahudumiwa. Lakini tuna hospitali yetu ya wilaya ya kilimo, tumejengewa mawodi mawili, tunakushukuru sana mama, ya watu wa kawaida, lakini tumejengewa pia sehemu ya kuwahifadhi wenzetu wanapokuwa wameaga dunia, yani mochwari, na tumejengewa theater. Tunakushukuru sana. Lakini pia mama, katika swala la afya tumepata vituo vya afya na tuna vituo vya afya takriban vituo 4 katika manispaa yetu, na katika vituo hivyo kituo kimoja ni kipya kabisa, kituo cha Mkimbizi, tumeletewa fedha kutoka tozo zaidi ya milioni 500, tunakushukuru sana. Lakini katika kituo hicho tumepelekewa na wauguzi 8, tunashukuru sana. Katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa tumeletewa wauguzi 37, katika hospitali yetu ya wilaya tumeletewa wauguzi 26, tunakushukuru sana. Afya Iringa inakwenda vizuri. Lakini pia tuna zahanati ambazo zahanati 3 tumepeleka wauguzi watatu watatu ambao ni ajira mpya, wameanza mwezi wa 7. Tunakushukuru sana, wananchi wa Iringa wanalielewa hilo. Kwa sababu ya muda ningeeleza zaidi. Mama, kwenye maji Iringa sisi ni katika wale ambao manispaa ya Iringa tunanufaika zaidi ya asilimia 97 kwa maji, yanapatikana maji salama na ya bomba. Changamoto yetu kama ambavyo nimeshakuelezwa ni bili kubwa, ni kati ya miji mitatu katika nchi hii ukitanguliwa na Babati, ndio mji ambao una bili kubwa za maji. Lakini zipo sababu za msingi, na nilipopita kwenye ziara niliwaambia wananchi wa Iringa sababu za msingi za bili yetu kuwa kubwa, kwa sababu chanzo chetu kwanza ni maji ya mto. Wao wenyewe wanajua, wakipita kwenye mto wanaona rangi yake ni tofauti na anavyotoka bombani, usafishaji wake unatumia gharama kubwa, lakini chanzo kiko bondeni na ile pumping ya maji pia tunatumia gharama kubwa. Lakini kama kuna neema yoyote, basi tunaomba sana ifanyike lolote ambalo inaweza kusaidia, na maji haya sasa tumeanza kupeleka na majimbo mengine kama Kalenga na Isimani.
Tunaomba umalize, Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa, niende moja kwa moja kwenye changamoto. Changamoto yetu kubwa, wafanyabiashara wameandika mabango yao hapa, wanakushukuru mama kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara. Lakini tuna changamoto katika mji wetu, tuna vijana wengi wanaofanya biashara ndogo ndogo, mama ntilie na machinga. Tumepata changamoto kubwa ya namna ya kuwapanga, na katika kuwapanga tuna eneo letu tunaloliendeleza Mlandege. Kwa kweli tumejitahidi kutoa zaidi ya milioni 200, lakini tunahitaji zaidi ya Milioni 900 hivi limetushinda mama, tunaomba tusaidie rehema zako ili tuweze kumaliza, tuwapange vijana wetu vizuri, tumewapanga baadhi. Tuna changamoto ya wafanyabiashara wakubwa, bado wafanyabiashara wakubwa, ukadiriaji wa kodi bado ni tatizo kwa mamlaka yetu ya TRA. Tunaomba mama utusaidie kuweka mifumo itakayokuwa rafiki katika ukadiriaji wa kodi kwa wafanyabiashara. Sio kwamba ni tax evasion wala sio tax avoidance, lakini kumetengenezwa mwanya ambapo inatengeneza mazingira ya rushwa, wafanyabiashara hao wanashindwa kufanya biashara zao kwa kukadiriwa makadirio makubwa. Na hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha hata bungeni aliwahi kutuambia, hata yeye aliwahi kukutana na hiyo changamoto na akaishughulikia akituletea mrejesho. Lakini tunaomba sana haya yafanyiwe kazi. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais, barabara zetu. Barabara inayopita ndani ya mji wa Iringa ni barabara moja inayopitisha magari kutoka nyanda za juu kusini mikoa 6 kwenda kanda ya ziwa mikoa 6, kaskazini kwenda mikoa 6. Kwa hiyo hapa barabarani kuna changamoto kubwa kiasi kwamba vyombo vyetu vya daladala, bajaji, bodaboda kusafirisha watu imekuwa ni shida kubwa. Tuliwahi ahidiwa wakati fulani na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba kama tutamleta Jesca basi atajitahidi sana kuangalia namna gani atatupatia hata kilomita 15 au 20 za lami ili tuweze kupunguza makali ya changamoto. Lakini tunakushukuru kwa Iringa Bypass, tunakushukuru kwa uwanja wa ndege, tunakushukuru kwa barabara itakayoanzia hapo katika junction ya Samora hapo nje mpaka Ruaha National Park kilomita 104 ambazo zitakwenda kufungua mji wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uwanja wa Nduli. Mama, nikushukuru sana sana, karibu sana Iringa, karibu tena Iringa, tunakushukuru sana. Mambo mengine tutaendelea kuongea na kuyaleta changamoto zingine. Hayo ni makubwa, nawashukuru sana, karibu sana Iringa. Wana Iringa, watu wangu wa nguvu, ninawashukuru wote mmekuja. Naposema na backup ya nyinyi nyuma mnaonekana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jesca